KTN News. Get the whole story.
Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tunahesabu tu siku kabla ya uchaguzi, na sisi kama Wakenya kitu ambacho hatutaki kusikia ni uwezekano wa ghasia, kwa sababu inatukumbusha mambo mengi tu ambayo ni mabaya ambayo hatutaki kurudia tena. Na ripoti hii ya NCIC bila shaka inaleta wasiwasi na vile vile inatupa sababu ya kuwa na tahadhari tunapojiandaa kwa uchaguzi mkuu. Na Rebecca yuko katika mojawapo ya maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika nyakati za uchaguzi, mtaa wa Mathare. Hebu tusikize wenyeji wana yepi ya kusema kuhusiana na ripoti hii na wamejiandaa vipi, wangependa tuzuie vipi kama taifa kuzuka kwa ghasia kipindi hiki. Beki.
Asante sana Zubeida. Sasa wakati huu niko base niko mahali ambako tutakuwa nikiongea na wakazi ambao nilikuwa nimekueleza hapo awali, nitakuwa nikiongea nao na ningependa kujua jina lako, alafu tueleze kuna hiyo ripoti ambayo ilitolewa na NCIC ambayo ilisema kwamba Nairobi ni one of the hotspots hapa nchini ambayo huenda ikawa kutakuwa na ghasia za baada ya uchaguzi. Jina lako kwanza.
Kimani. Mimi ni mkazi wa hapa Mathare North, na kulingana na ripoti ilitolewa ni mambo tumekuwa tukishuhudia, na ni kwa hizo election kadhaa zimepita, so tunatumai hii election inaweza kuwa ni ya amani, na sioni kama itakuwa na wasiwasi mwingi ama watu wanaweza pigana ama nini, lakini tuna hope hii itakuwa ni election ambayo itakuwa peaceful, hata kama ndio wamesema hii ni hotspot. Kwa ukweli ni kuwa huku kumekuwa na wasiwasi wakati wote uchaguzi umekaribia.
Hivi sasa wewe Kinodhi unajihisi aje kama mkazi? Oh, Kimani, kunradhi. Kama Kimani unajihisi aje kama mkazi wa hapa ukijua kwamba tuko na uchaguzi kwa siku ngapi? Nadhani 67 hivi zimebakia tu. Unafikiria unajihisi aje wewe kama mkazi wa hapa?
Mi kama mkazi wa Mathare North nina wasiwasi kidogo, sababu ni mambo tumekuwa tukishuhudia, but kwa saa hii nikiangalia kulingana na vile saa hii election inaenda kuwa, kwa kweli pande hii ukiangalia kumekuwa na vita ya kabila mbili, na saa hii nikiangalia naona kama tuko pamoja, naona kama inaweza kuwa ni ya maana pande wangu pia, na inaweza kuwa ni ya kuleta amani. Ile kitu tunaomba ni kusiwe na vita.
Asante sana, wacha niongee na mwingine. Jina lako?
Jina langu ni Shafi.
Shafi, unafikiria nini husababisha ghasia za baada ya uchaguzi nchini?
Ni sababu pia unaangalia kuna watu wengine pia wana take advantage, but ukiangalia saizi ndo pale maisha iko, sidhani kama watu tunaweza fanya ghasia. So we just pray for the best, we don't hope for the worst. Saizi watu wanaangalia life venye yuko, life is hard. So sidhani kama kutakuwa na ubaina ubaya. Mainly hasa ile kitu tunafanyaga watu badilikana ni sababu ya ukabila. Na pia rabi nafsi, kila mtu ako na matamanio yake, unaona? Huwa anataka labda group hii iko imeshinda, huwa anataka wako imeshindwa, wanashindwa. So unapata inakuwa ni conflict. So according kulingana na vile mimi mkaji wa huko na venye tumekaa, na pia last time palipokuwa, na pia sasa hivi palipo yenye tuko, sidhani kama kunaweza kuwa na ghasia yote. Sidhani.
Ukiangalia sasa hivi ni miezi tu miwili hivi imebakia, imesalia ili tuweze kupiga kura kama nchi. Ni vipi ambavyo ungeweza kuwashauri labda wakazi wa hapa Mathare kuhusiana na ghasia? Wewe labda umeshuhudia zile ghasia ambazo zimekuwa hapo awali, ungeweza kuwashauri vipi?
Au ushauri wangu ni kwamba kusema kama venye tulivyokuwa tumeishi, watu waendelee kukaa tu na amani, sababu ukiangalia by the end of the day watachaguana wale ambao kwenye hizo seats watakaa tuendelee vizuri, familia zao ziendelee. Si huko mali tuko huku chini tutakuwa tunaumia, lakini ukiangalia venye tulikuwa tumekaa na amani na tukiendelea kukaa na amani tutaendelea kuendelea mbele. So sidhani kama tunaweza vurugana ama nini, because life is hard. That's all I can say. Maisha ni ngumu.
Asante sana Shafi. Niongee na mwingine, jina lako?
Kariuki George.
George Kariuki. We ni mkazi wa hapa hivi Mathare.
Ndio.
Unajisiaje wakati huu? Uko na wasiwasi ama uko tu sawa ukijua uchaguzi umesalia siku chache tu?
Sasa mimi kulingana mimi niko sawa. Najihisi nikiwa safe, si kama kitambo.
Sasa watu wako na njaa, kuna hapa na pale wazazi hawana pesa nini. Sasa watu washughulike maisha ya hii ya campaign sijui nini vita nini. Sasa kila mtu ako kivyake. Yeah.
Unafikiria nini husababisha ghasia za uchaguzi?
Kutoelewana. Yeah.
Na nini ambacho unaona mwaka huu kitakuwa tofauti ambacho kinaweza kutusaidia kuepukana na ghasia hizi za uchaguzi, na hasa kama eneo hili la Mathare ambako ninajua ni eneo moja ambalo watu waliathirika sana na ghasia za uchaguzi mwaka 2017 na pia 2007. Unafikiria nini ambacho tunaweza kufanya kuepukana na ghasia
Kitu ya kwanza ile handshake Uhuru alifanya na Raila imesaidia sana. Sasa hakuna ukabila. Sasa sisi wote kama Wakenya tuko kimoja. Yeah. Na sasa hakuna chuki ati sasa kila mtu tuko madugu na madada. Sasa tumependana sisi wote.
na watu watakubaliana na results?
Yo, tunakubaliana na matokeo sasa. Sasa hakuna vita, huyo akishindwa tunakubali, huyo akishinda tunakubali. Tufanye kazi, wakuja wasaidie economy ya Kenya.
Asante sana. Iko wapi yule mwingine ambaye nilikuwa niongee naye? Jina lako? Karibia tu hapa. Naweza keti hapa. Jina lako?
Jina langu ni Kijana wa Yesu, mimi ni mwimbaji na naishi hapa Mathare. Yep.
Kijana wa Yesu. Unaonaje hii ripoti ambayo ilitolewa hivi majuzi na NCIC? Walisema kwamba kuna maeneo ambayo waliita hotspots na Nairobi ilikuwa eneo moja. Maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti hii?
Tofauti sana na maoni hayo, mi naona kwamba Nairobi kutakuwa na amani kwa sababu sasa hii Wakenya wame upgrade, sio wale wa kitambo. Mtu anajua huyu despite wewe ni wa chama gani ama ni kabila gani, anamuona kama ndugu. Kwa hivyo sasa hii mambo ya ukabila, mambo ya vyama haipo tena. Tuko sote kama ndugu. Ukiangalia kama maisha yanavyopanda, yanapanda kwa kila kabila. Kama ni kitu kienda kwa duka, unanunua ile bei yenye mwingine angenunua. Ukiangalia kama maisha tunafinyika sisi wote. Kwa hivyo hakuna sababu ya mtu kumchukia mwenzake kwa misingi ya kabila ama chama. Cha msingi tu ni kuwa na amani na tupendane. Na shughuli ya siasa inakuja na inapita na tunabaki kama Wakenya. Na jambo lingine ambalo ningetaka kuongeza ni kwamba ninapofungua hoteli nakaribisha kila mtu. Patakuja pale mtu wa kabila ni sio langu nitamuuzia. Na pia hapa tunategemea biashara. Na ili biashara yako ikue, unahitaji kila mtu. Unahitaji Mjaluo, unahitaji Mluya, na hutafungua hoteli useme hii hoteli ni ya kabila fulani ndio wanakuja. Akikuja Mkikuyu utamuuzia, akikuja Mjaluo utamuuzia. Kwa hivyo tunahitaji kila mtu.
Lakini tumeona kijana wa Yesu, tumeona watu wamekuwa wakiishi kwa amani kabisa, inakuwa kabisa tunaishi kama ndugu na dada, lakini inapofikia wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi unapata yule ndugu yako tu ambaye ulidhania ni ndugu yako, yeye mwenyewe bado ndo anageuka, anatana against you, anataka kukupiga. Unafikiria nini ambacho huwa kinasababisha hicho na ni vipi ambavyo tunaweza kuepukana na vita kama hivi kwa haraka?
Kwanza ni ule ushindani. Kwanza ni ule ushindani tu kwamba unaona lazima chama chako kishinde. Sasa ukiwa na ile mtazamo kwamba lazima chama changu kishinde, kikishindwa unakuwa na ule uchungu. Lakini tunapo tukubali matokeo ambayo yatatokea, wameshinda ama wameshindwa, changu unakubali, basi hakutakuwa kitu kama hicho. Yeah.
Asante sana. Mama, nashukuru kwa kuwa hapa. Jina lako?
Jina langu naitwa Khadija.
Nani?
Khadija.
Hadija. Basi nieleze, wewe ni mkazi wa hapa hivi Mathare, na ukiangalia zile ghasia ambazo zimekuwa kwa hiyo miaka ambayo imepita, ni unafikiria kilikuwa kinasababisha na ni vipi ambavyo tunaweza kuepukana na ghasia kama hizi?
Naona wakati wa election ya mwaka ile ijayo ikukuwa vizuri sana. Tuliteseka kama wafanyakazi, hata watu wa biashara pia waliteseka. Kila mara mbio, kila mara mbio. Alafu kibarua pia ukienda, mdosi anakuambia msara nimepunguza. Juu wanakuambia kazi sahi hakuna. Pia sisi tuko na shida. Wao wenyewe wataka kuhama. Sasa tulikuwa tunaomba ikiwezekana mwezi hii yenye inakuja hii isikuwe kama ile wakati. Tupate nafuu na tukue na furaha. Pande ya kazi pia itakuwa tunataka ikue mzuri. Wao watu wetu wenye wanafanya hapa wako na amani tena, wanangojea na hamu. Tena wanaona kama kutakuwa na mabadiliko. Hata saa hii penye wako hapa, najua kwa roho yao vile wanafikiria haitakuwa kama ile. Ile wakati ile tulikuwa na shida kubwa, watoto, wa mama na wa baba.
Unapata mtoto anakosa hata hela ya kwenda shule, baba mwenyewe anaenda kibarua, kirudi hana chochote. Tuliangamizwa sana. Sasa tunaomba Mungu atujalie mwaka hii.
Kweli. Basi Zubeda, umesikia maoni ya wakazi wa hapa Mathare, wako na matumaini ya kwamba mwaka huu mambo yatakuwa tofauti kabisa, na kama wale wa hapo awali walivyosema, hali ya maisha hivi sasa ni ngumu, na kama vile kijana wa Yesu hapa alivyosema, maisha yanaathiri, hali ya uchumi inaathiri kila mmoja. Kama we ni Mjaluo, we ni Masai, we ni Mkamba, we ni Mluya, inaathiri kila kabila. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba Wakenya wakumbuke ya kwamba sisi ni watu, ni wananchi wa nchi hili tukufu la Kenya, na basi kusiwe na ghasia yoyote baada ya uchaguzi. Zubeda.
Naam, shukrani sana Beki, umemaliza pale kwa kauli nzuri. Tukumbuke wakati wote sisi ni wamoja, tusiwe ni watu wa kusema lakini kutenda tunatenda vitu tofauti. Tunatumai kwamba bila shaka baada ya uchaguzi huu tutakuwa na amani. Kioko, umesikiza pale kila mmoja anasisitizia amani, jinsi ambavyo wewe binafsi unasisitizia amani.
Kweli.
Kuna vitu ambavyo umeshuhudia katika kipindi hiki cha uchaguzi ambavyo labda vilikutia wasiwasi, ambavyo ungependa kwamba labda virekebishwe ili kuzuia uwezekano wa ghasia. Je, uchaguzi huu unapohesabu siku kabla ya uchaguzi kufika, inakutia wasiwasi?
Inanitia wasiwasi juu ya kitu ya kwanza, hao wenye tunachagua hao hao tu ndio bado wanachocha vijana hapa.
Naam.
Pata mtu labda ameshindwa, lakini anaonga kijana kwenda kupiga mwenye labda hata hakuvote. Juu kama mimi hiyo 2007 nikatwa, hiyo 2008 nikipoteza mkono, mimi sikuvote. Lakini juu ya ile area tunaishi, unajua kwa makabila mingi sana. Na pia mimi mwenyewe nilikuwa nimeoa Mjaluo. Lakini after mimi kufanywa hivi, Jaluo aliondoka kaenda. Mimi kitu tu naweza sema kutoka hiyo time hadi saa hii, na sijililii mimi mwenyewe. Watu wengi sana waliumia hapa Kenya na hakuna change yote tumeona kwa wale wanajiita victim wa post election violence ati wameshughulikiwa. Sisi wenyewe tu ndio tunarudisha hii Kenya nyuma. Tukipigana, hatufai kupigana. Ningeambia tu wa Kenya, time ya kuvote tu vote tu vizuri na watu warudi mtaa na mambo zao tu ziendelee.
Kuna tangu wakati huo umewahi kupiga kura katika chaguzi ambazo zimekuwepo?
Hata hii ya juzi tu nimevotia kijana yetu anaitwa Tito hapo Kayole, lakini hakupita. Na juu hakupita si ati bado watu walipigana. Tulielewana tu na ikakuwa pia hao waelewane na wale wameshinda na watu wakarudi tu vizuri sana.
Na ninapokusikiza maisha yako umekuwa haswa katika mitaa hii ambayo imesemekana ni ya mabanda humo nchini, haswa kama mkazi wa maeneo ya mabanda, unadhani nini ambacho kusababisha inakuwa ni rahisi sana kuwachochea vijana kutoka maeneo haya? Kwa sababu tumesikia katika ile ripoti ya NCIC mojawapo ya mambo ambayo yametajwa magenge, matumizi mabaya ya mihadarati. Haswa wewe binafsi kama mkazi, unadhani nini ambacho kinasababisha urahisi wa kuchochewa na wanasiasa?
Nikapo venye nimekuambia, wanasiasa unapata wanatumia vijana kuja kuwaonga juu unapata vijana wengi ni majobless. Job hawana. Ukuja kupatiwa 1000 ukuje kunisimamia, yani hata kama nimeshindwa, yani zile vote ziwe pande yangu, lazima wanapea vijana do. Mimi ningeomba tu sana wa Kenya tuacheni kula hii do kidogo ya siku moja, juu tunajirudisha tu nyuma si wenyewe.
Naam.
Vijana wameoa, yani watu wameoa, pata utapigana, poteze mkono labda kaa mimi, ama ukuje uage tu poteze maisha yako yote, na utapata utaacha vijana watoto wako na shida. Mimi ningeomba tu sana vijana hata wazae wakuje tu kuvote kwa uzuri, na tuacheni kutumiwa juu tunatumiwa. Time ya siasa sana tunatumiwa.
Naam. Kamishna, kuna mambo ambayo mmeshuhudia kama tume, mmeshuhudia katika kipindi hiki cha uchaguzi ambayo labda yanawapatia wasiwasi na ambayo labda mngependa yarekebishwe. Awali umetutajia magenge, umetutajia mihadarati. Ni vitu gani vingine ambavyo vimeonekana kwamba vinaleta ule urahisi wa kuchochewa na urahisi wa kuzuka kwa ghasia humo nchini, na tunaweza kudhibiti vipi? Kwa sababu kuna mmoja anakutazama sasa hivi anauliza, sasa nimeambiwa Nairobi kuna uwezekano wa ghasia, nifanyeje? Niende wapi? Umesikia kuna yule mmoja alisema kuna mama ametoroka, nadhani ni Burnt Forest ama sikumbuki alisema ni wapi ametoroka tayari kwa sababu ya wasiwasi. Anajiuliza, so nifanye?
Ni kweli kabisa Zubeida kwamba kuna sababu nyingi kwamba zimeweka Nairobi kama eneo ya hotspot.
Mm. Naam.
Ndugu yangu ametaja vile vijana wako vulnerable, wako wanatumika na wanasiasa ambao wako na roho mbaya.
Naam. Mm.
Lakini ukijumilisha haya yote utaona ya kwamba ni vitu viwili ndio sababu kubwa. Moja ni drugs.
Mm.
Mtu akitumia drugs sio yeye tena.
Naam.
Kwa hivyo chochote ambaye anaambiwa anafanya, na ikiwa inahusiana na pesa pia ni zaidi, atatumika zaidi.
Mm.
Pamoja na hayo, kuna ile watu kuishi katika maisha duni, kukosa kazi, kukosa ile daily bread yao. Kwa hivyo kuna ile hopelessness, kukosa matumaini kwa watu wengi katika vitongoji duni katika Nairobi hii, ambao wanasema ya kwamba I don't care, kwamba sijali, I will lose nothing. Unaona? Kwa hivyo hawa watu wanatumika.
Mm. Naam.
Pia unajua ya kwamba kuna msemaji mmoja wa Mathare amesema kwamba shida moja ni kutoelewana.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama tume tumeweka mikakati ya kwamba kulete watu wa Kenya pamoja, jamii tofauti pamoja, wakaaji tofauti pamoja.
Mm.
Hiyo kazi tunaendelea, tumeanza na tunaendelea mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu lazima tuelewane kama Wakenya kwamba sisi ni wadugu, kwamba haijalishi kwamba wewe ni Mjaluo ama wewe ni Msomali ama wewe ni Kamba, sisi ni Wakenya na ni wadugu na wadada.
Mm. Mm. Mm.
Leo nilikuwa nasoma nakala kidogo ambayo imezungushwa katika mtandao ya kusema, jamaa alikuwa anasema kwamba mimi nikitoka nyumbani asubuhi, mfanyikazi ni Mluhya, nikiingia gari driver ni Kikuyu na conductor ni Kamba, nikienda ofisi wale wanaofanya kazi ni wote pamoja, kabila yote wako.
Mm. Mm.
Nikirudi nyumbani ama niende lunch kwa hoteli, waiter ni Msomali, unaona, cashier ni Muhindi na kadhalika. Alafu anasema ifike wakati wa uchaguzi, sisi tena sio hawa, sisi ni adui, tunakatana vichwa na panga. Kwa hivyo lazima tulete maelewano ya wananchi wa Kenya ili wakuje pamoja na wajue ya kwamba wao ni watu moja wa nchi moja ambao wako na lengo moja tu.
Mm. Mm.
Hatuna utofauti. At the end of the day we are Kenyans na tutakaa kama Wakenya. Kwa hivyo namjua ya kwamba Nairobi safari hii si ile Nairobi ya zamani.
Mm.
Ile tahadhari tunaweka ya kwamba tumetoka katika ile janga ya COVID-19.
Mm.
Umaskini, kukosa kazi ambayo nilisema sasa imeongezwa na hiyo athari ya COVID-19.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Nairobi si ile Nairobi ya zamani.
Naam.
Kwa hivyo lazima tukae jonjo, tukae gangari ili isitokee ghasia yoyote.
Naam, Kioko ametaja pale mitandao. Tumekuwa tukiona yale ambayo yanafanyika mitandaoni. Huko ndio watu wanavuana nguo kabisa. Matusi kila siku, kuna kitu ambacho kina trend. Na vitu vyote hivi vinahusiana na siasa. Tunaona watu wanarushiana maneno, oh, mmetukana mtu wetu, nyinyi ni sijui mko hivi. Haswa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, kwa sababu imekuwa sasa ni rahisi sana kueneza uchuki na vurugu kupitia mitandao ya kijamii. Wewe binafsi uko katika mtandao na unapoona vitu kama hivyo inakufanya unahisi vipi, na huwa unatamani uwaambie nini wale ambao wanafanya hivyo?
Niko kwa mtandao na mara mingi mimi najiita peace ambassador juu kutoka hiyo 2007 nimekuwa nikipreach peace sana sana, lakini hao viongozi wetu hizi maneno wanapeana huko, wanapeana kikazi, watatusiana hapo hapo, lakini after hapo wako tena pamoja.
Mm. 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 Naam.
Mimi naweza ambia Wakenya tu tuacheni kujirudisha nyuma.
Mm.
Tumekuwa hapo nyuma Tumekuwa kwa hii tumefungiwa curfew nini nini. Sasa hii watu hawajarudi bado vizuri. Sasa bado tena kuja kupigana hii elections, tunajirudisha tu Kenya yetu nyuma zaidi.
Naam. Na hasa viongozi wa siasa vile vile unapowaona wakitusiana kupitia mitandao ya kijamii, wewe binafsi nakuuliza bado lile swali, unatamani ungependa kuwaambia nini wale wanasiasa? Kwa sababu nadhani mitandao ni rahisi sana kuwafikia, ungependa kuwaambia nini?
Ningependa tu kuambia waache yani kani kama wanataka tena kutupiganisha. Juu hawa hawapigani. Au hiyo kutusiana kufanyiana nini? Hiyo yani ni kama wako tu story. Juu after wametusiana baadaye lazima najua wanauliza, wanapigiananga simu, hey, leo umeona venye nimekuongelesha leo, inakuwa tu iko tu sawa.
Na kamishna, kwa sababu umetaja kuna zile threats za sasa na kuna threats za tangu jadi ambazo pia zimeorodheshwa kwamba kuna uhasama wa tangu jadi, vidonda ambavyo havijapona. Kuna wale waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi ambao bado hawajapona. Yeye binafsi anasema kwamba hawajatendewa haki hadi leo, ndio wanapiga kura na kadhalika, lakini bado wanahisi kwamba kile kidonda bado hakijapona.
Kama mimi. Tuna justice.
Kwa hivyo inakuwa na ile urahisi wa kuweza kuchochea na kuchochea hisia miongoni mwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi. Haswa kidonda kama hiki tunaweza kukishughulikia vipi? Kwa sababu kama NCIC sio tu kutoa ripoti, jukumu lenu kubwa sana ni kuleta utangamano na uwiano miongoni mwa Wakenya. Lakini litafanyika vipi hilo? Tutazuia vipi ghasia endapo bado kuna ule uhasama, bado kuna kile kidonda ambacho bado hakijapona?
Yetu sisi kama NCIC ni hiyo kazi ya kuleta wananchi wa Kenya pamoja. Na hiyo kazi tunafanya vyema tukishirikiana na wengine ambao ni washikadau.
Naam.
Lakini ili maneno ya tangu jadi isuluhishwe, historical injustices na zile uhasama ambao watu wamefanyiana. Unakumbuka kwamba wakati NCIC imezaliwa ni wakati wa vita wa 2007 2008 kutokana na ile kazi ya Kofi Annan na timu yake.
Naam.
Kando na NCIC waliweka mikakati zingine nyingi ili hizo vitu zipate dawa. Kwa mfano wali sema ya kwamba lazima tukue na tume ya TJRC, tume ya ukweli na maridhiano, kwamba ile historical injustice tangu wakati wa uhuru 1960s mpaka dakika hiyo ya 2007 zinakiliwe, ziwekwe mahali na serikali ifanye mikakati, ilete mikakati ya kuleta dawa na suluhisho kwa wale ambao wameathirika.
Naam.
Na hiyo ripoti iko kwa serikali, iko kwa bunge sasa hivi. Pia waliweka mahala ile tume ya ardhi, National Land Commission, zile waangalie kwamba ile land injustices ambazo zilitendeka tangu uhuru na kadhalika. Pia wameweka IEBC, tume uhuru ya kuwa kuangalia kwamba ama kufanya kwamba tupate uchaguzi huru bila kipendeleo na nini.
Naam.
Kwa hivyo kulikuwa na structures nyingi zimewekwa mahala ili tupate suluhu na dawa kwa maovu ambayo tumefanyiana tangu hii Kenya ianze kuwa nchi huru. Kwa hivyo sisi kama tume tunafanya yetu na hawa pia wanafaa kufanya yao, na tuzilete pamoja na tumalize chuki katika nchi hii.
Na ni vizuri umetaja hivyo vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana, kwa sababu unavitaja wakati ambapo tunaona wanasiasa wanatumia mapungufu hayo kuzua wasiwasi na hofu na vita miongoni mwa jamii. Tunatumia mfano Kerio Valley, watu wanauawa kila wakati. Tumeona watoto watatu wameuawa bila hatia yoyote. Sasa siasa zimewekwa ndani. Tunaposikiza kampeni, wanaenda katika jamii ambazo labda zimedhulumiwa kwa sababu ya masuala ya ardhi, ugavi wa rasilimali na kadhalika. Wanatumia hayo maneno kuchochea hisia, kuchochea uhasama katika jamii. Na umetutajia ripoti ya TJRC ambayo hadi leo Kutekelezwa kwake bado ni ndoto, haijatekelezwa.
Ndoto ile.
Haswa kama jamii tunachukulia hamnazo vitu ambavyo vinawekwa katika hizi ripoti. Hatutaki suluhu ipatikane kwa sababu tunataka kutumia mapungufu hayo kujitafutia umaarufu, kujitafutia kura. Unadhani ndio sababu wanasiasa hawatilii maanani kutekeleza baadhi ya hizi ripoti ili suluhu ya kudumu kupatikana?
Ukiangalia unaona ya kwamba wanasiasa wanataka Wakenya wakae namna hiyo ili watumie hawa kila baada ya miaka 5, kwa sababu vile umesema wakati sehemu moja iko na hiyo kutoridhika, ile chuki, ni rahisi kwamba mwanasiasa akuje na awakumbushe yale ambayo yamewakumba kama hiyo Kerio Valley. Sasa hivi wanasiasa wakienda waseme wataje mambo ya ukosefu wa amani na ile injustice ambapo zilitendeka hapo, ni rahisi kuhamasisha hawa ili wawekwe katika hiyo safara zao za kupata kura. Kwa hivyo pia ukiona ni kama wanasiasa wanataka Wakenya wakae maskini ndio waweze kuwapatia kidogo ili kila wakati wapigie makofi.
Lakini kama NCIC mmefanya nini? Kwa sababu tumeona mara nyingi hawa wanasiasa wanaodaiwa kuzua semi za chuki na kadhalika, tulielezwa kwamba NCIC itakuwa ikiwaorodhesha, wanaweka kwa blacklist watu ambao labda hawaonekani kuwa wana tabia nzuri, maadili mazuri katika jamii. Lakini inaishia hapo, hatuoni yeyote akichukuliwa hatua, hatuoni yeyote akiadhibiwa, hatuoni hatua zozote zikitolewa. Inaonekana kama ni maneno matupu ambayo hayana adhabu kwa hawa wanasiasa, na labda ndio sababu wanaendelea kufanya vile wanafanya. Mbona hatuoni hatua zikichukuliwa dhidi yao?
Zubeida, unajua ya kwamba katika sekta ya kulete ama kuthibitisha kwamba sheria inafanya kazi, sisi peke yetu tuko wengi, sisi tunafanya kiasi yetu, na kuna ile ya polisi, kuna ile ya ODPP, kuna judiciary. Kwa hivyo hizi vitu lawama haiwezi kuja kwetu peke yetu, iko kwa kila mtu.
Lakini wengi wanashangaa
Sisi tumejaribu,
Tunashangaa juu hata si wenyewe hatujaribu.
nini ambacho mmefanya kama NCIC?
tumejaribu na
Nini ambacho mmefanya cha kuridhisha?
kazi yetu kubwa kwanza ni kusihi wengine wafanye moja mbili.
Naam.
Juzi umesikia kuna orodha ya wanasiasa ambao EACC wanataka wazuiliwe wasigombee. Tuko na mikono yetu hapo, tunawasaidiana, tuko wengi kwa hiyo kazi, sio EACC peke yake.
Naam.
Kwa hivyo hii kazi ni ngumu. Katika hii hate speech kwa mfano, kazi yetu ni kutayarisha hiyo shtaka, hiyo faili ya huyo mtu ambaye amenena hiyo maneno chuki, na tukishamaliza faili zetu na kutayarisha, tunaipeleka kwa DPP na kazi yetu inaishia hapo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa unaona katika prosecution ni wengine, katika judgment ama kwa mahakama ni wengine.
Naam.
Kwa hivyo zinapotelea hapo na but lakini sasa tumekubaliana na judiciary na ODPP kwamba hii kazi sasa ikuje kikomo, kwamba safari hii tunafanya kazi pamoja, hata ishtaka tunatayarisha pamoja na ODPP kwamba tusiharibu, wanatu guide kwamba hii ukiweka hii case itafail, hii ukiweka case itakuwa sawa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo safari hii katika hii tume yetu sasa mpya, tuko gangari, tumetayarisha maneno mazuri.
Naam.
Nimetaja ya kwamba
Kidogo tu tuingie madukani, tutarudi. Shikilia tu hapo, naona hata Kioko atakuwa na swali kwako muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tuingie tena mapumziko mafupi, tutarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.